Producer Voke, hizi ni gani umekuja nazo leo kwenye Tubonge?
Hakuna kitu kipi ambayo nimekuja nao kwa Tubonge. Na kuambia tu reality.
Tupige ma reality, bro.
My friend. Kuna WhatsApp group ambao tuko, eh?
Ndio.
Wasee tu walikuwa wana discuss. Na jamaa akasema, by the way, kama si Mpango wa Kando, mimi marriage yangu ingekuwa imeisha kitambo sana.
Kama si
Mpango wa Kando, marriage yangu ingekuwa imeisha sana.
Mpango wa Kando amesaidia ndoa yake isimame.
Mpango wa Kando amebalance, amestabilize marriage ya huyu mtu.
Ya huyo mtu.
Sitamtaja jina, eh.
Oh, hiyo group unafaa uniadd.
Wewe.
Unafaa uniadd hiyo group hiyo.
Kuadd leo.
Lazima tumie link sasa hivi kabla utoke.
Lakini si ati ni group ya Mpango wa Kando.
Hai.
Sasa unajua alikuwa anasema hivi.
Ndio.
My wife is very toxic. Wife wake anafanya kazi. They rarely spend time together. She's toxic. One of the reasons as to why yeye lakini mpango wake wa kando yeye ni very, tuseme aje?
Accommodative.
Accommodative. Yani yeye ujua kumbalance.
Si ndio?
Let me give you an example. You are married. Mama Zamunda. Sema ukitoka hapa ama pengine umekuwa na show, rudi home upate amekuletea makasiriko.
Ndio. Amekuudhi.
Amekuudhi. Na kama jana tao kulikuwa na hizi issue za stop.
And Femicide.
Yes. Unapata wanawake wanauawa, sijui nini inafanyika. So unapata ule Mpango wa Kando yuko pale kukutuliza. The other day tulidiscuss tukasemaje, unaweza kuwa umesota kabisa, umelemewa hadi nyumba inafungwa. Wife ako na 10,000 na amekanyagia. Lakini Mpango wa Kando, ukimwambia ni aje, I need 10,000, nitakurudishia, yeye anakupatia na hata akuitishi.
Hai. Hai.
Kwa hivyo unasema Mpango wa Kando amesaidia kuimarisha ndoa.
Guess what comments zilikuwa? Wase wengi walikuwa na side na huyo jamaa.
Wanasema kweli inasaidia.
By the way, hata mimi wangu wamecheza role kubwa sana kustabilize marriage yangu.
Sasa kwa nini ukuwe na bibi yako wakati ambapo kuna Mpango wa Kando? I thought bibi yako ndo anafaa kuwa comforter.
Eh?
Yeah.
Hii group ni jaba hiyo.
Let me tell you one thing.
Your wife is supposed to be your comforter.
Ndio unasikia?
Yeah.
Hata tuseme
Yani hapo hata usemeje Mpango wa Kando na kuimarisha ndoa vinaingiliaje? As in how? In fact, Mpango wa Kando is there to despoil that marriage.
I'm telling you.
Sasa Guess what?
Eh? Eh.
Sasa yule anasema kwanza hata wakikosana home na mama, jamaa aende kwa huo Mpango wa Kando, ujua kumtuliza.
Alafu anarudi kwenye ndoa, inarudi ikikuwa stable.
Sasa kwa home kama ametulia.
Hai. Kwani hizi marriage za siku hizi ni aje? Paka ati Mpango wa Kando ndo anakuwa comforter.
Ukweli, for a county to do well, lazima governor na deputy wakuwe wanasaidiana.
Kitambo.
Chunguza hata alipotolewa Gachagua hatukumaliza hata 2 3 days tukaapisha Kindiki, ndio kukuwe na president na deputy.
No.
Nadhani kukuwa na deputy, I think you are making sense, Voke. Kukuwa na huyo deputy inakufanya serikali yako inaenda vizuri.
No.
For real pia ana make sense.
Haujaisikia wasee wanasema kama kuna kitu huwa inani balance ni waitress wa ile club. Naweza toka nimejam kwa hao.
Yule akutulize, ukifika home unarudi umerudi umerelax.
Waitress anakutuliza mbaya. Umekula, hasira yako imeisha.
Ukienda home unaenda ukiwa loving.
Lakini yule anakujua
Hawa ni kina nani nafanya na wao kazi?
Na anajua
At least najua ndugu zangu nyinyi mmeoa, you mmeoa.
Na anajua umeoa, anajua mtoto wako, anajua wife wako.
Unajua, another thing unajua.
No.
Lakini anajua kukuhandle.
Another thing, unajua Voke inaweza kukusupport kwa sababu gani? Si ukiwa umekosana labda kuna hasira zako vile ni nini, ukikosana ukienda direct home bado ni kero.
Kero.
Unaelewa?
Yes.
Lakini angalau hapa unapata ka mixture fulani kako soft, eh?
We?
Halafu unajua ukienda home unaenda akiwa relaxed.
Umetulia.
Hii ni usherati mnajaribu
Umetuliza.
No, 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 no. Ni vitu zinafanyika, Mike.
mnajaribu kuipamba.
Let me tell you one thing. Ni vitu zinafanyika kwa society.
We?
Na ndio unaonaga hata waheshimiwa wengi wakati wameenda 6 feet under mbele ya haki Unajuaga alikuwa na familia nyingine.
Ndio wanajitokeza.
Ehe. Na ndio imemjenga.
Sasa uko na huyu bibi yako kwa sababu gani?
Yeye ni main.
Huyu mwingine ni uka stabilize. Angalau mambo yako yazidi kusonga, upate mtulizo. Wanasema jamani, kule kwetu mnazi mwenga kauna uchi wa kulewesha. Yaani mnazi mmoja hauna pombe ile ambayo itakulewesha.
hauleweshi,
Hata ule mti mmoja wa mnazi hautagema pombe ambayo itakulewesha. Unaelewa? Kwa hivyo lazima ukuwe na hata kidole kimoja hakifanyi nini?
Hakivunji chawa.
Kwa hivyo
Am I the only faithful guy ambaye tumebaki? Mimi najua ni kama ni mtu mmoja, ni mtu mmoja tu.
Nikuulize aje?
Yeah.
Haujajiuliza mbona wanaume wanaoa bibi wawili? Unapata wa kwanza mrembo, ako sawa, amemuintroduce hata kwa raia. Huyu wa pili ni wa nini?
Okay. Ni wa nini huo wa pili?
Kikiumana kwa main,
unaenda mahali ingine. Hebu come tubonge ati hiyo yengine ya kando ndo ina stabilize hiyo marriage. 0719012700, that is the number. Wacha tusikie kutoka kwa wenzetu.
Nzuri.
Safi kabisa. Nani huyu?
Vipi nzuri?
Safi ndugu yangu.
Gotea, gotea hapo jamaa anaitwa Sugar Boy. Alafu huyo mwingine anaitwa Boke, anakuanga mtu yangu sana. Unajua hata mambo ya reggae anamtambua. Kwa majina hapa ni Hamsi Kitiria wa Mwamba.
Yes ndugu yangu.
Mimi sasa mimi tu kwa maoni yangu ni kwamba
Amos.
Kidogo.
Kidogo hapo inaleta changamoto. Hello, good morning.
Hello, Nzuli na Sugar Boy.
Yes, karibu sana. Nani huyu?
Naitwa Kamodi kutoka Checkpoint.
Karibu sana ndugu yangu. Ati hiyo ya kando ndo ina stabilize?
Mwanaume kamili hufai kuwa na jicho moja kama taa ya pikipiki. Lazima kuwa na taa mbili kama gari. Hii ikileta noma,
nyingine inasaidia. Asante.
Nyingine inasaidia, shukrani.
Asante.
Ai, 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 ai. Hufai kuwa na taa moja kama pikipiki.
Ndio.
Hello, good morning.
Good morning, Sugar Boy na Nzuli hapo kwa studio.
Yes, karibu sana ndugu Isaya.
Mambo vipi?
Safi. Hiyo nyingine ndo ina stabilize, eh?
Hakuna bwana, hiyo ndio inatuua kabisa bwana. Tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja.
Mama Wangare.
Yes. Wacha nikwambie mpango wa kando ako hapo for a purpose.
Ah? For a purpose?
Yes.
Wewe uko naye?
For a purpose.
Uko naye?
I was once mpango wa kando wa mtu, wacha nikwambie. Kabla niingie mahali niko kwa ndoa. Na sasa mimi ndio nilikuwa na support huyo jamaa. So mpango wa kando anakuanga hapo for a purpose. Kuna ile interest yako naye, na most of the interest ni anataka cash kwako, anataka umsaidie. But ukweli ni kwamba kama kuna mtu atakufa na wewe kuzikana na wewe ni bibi yako. Ni bibi, lakini hao wengine hawa. Mpango wa kando ako there for interest, kuna kitu anataka kwako. And that's why hata ukimtia shilingi 10,000, hana shida, kama anazo atakupea, 'cause anajua in return utarudisha kitu 50,000 na utarudisha the 10,000. So ana make interest yako in business with you bila wewe kujua.
Ako hapo kwa interest. Asante sana Mama Wangare. Hebu wacha tumpishe Victor Mulama. Tunarudi kuweza kuendelea kubonga aisee ndani ya Tubonge. Mulama, uko na mmoja?
Wanasema mpango wa kando anasaidia kusimamisha hata ndoa nyingi. Mshairi Victor Mulama.
Uko na wangapi Mulama?
Mpango wa kando jamani,
anasaidia kuimarisha ndoa.
Wajua tusitetee makosa kwa sababu wengi wanafanya makosa. Kosa ni kosa.
Wamesema mwanaume
kama ni kwa muumini wa Kiislamu, basi ninaruhusu, lakini kama ni wa Kikristo, yani kila mtu azingatie desturi ambayo amelelewa ndani.
Wamesema hakuna mwanaume usiwe na taa moja tu kama pikipiki.
Kwani Binadamu anakuwaje pikipiki?
taa ziwe mbili ndio uone vizuri.